Maandamano hayo ya leo, magari 10 aina ya Subaru ambayo mengi yalikuwa bila nambari za usajili.
Hey, ladies and gentlemen, thank you for staying on Mikeann's TV, and I'm very happy with you guys wherever you are. Thank you, and may God bless you for wherever you are. Thank you so much. Today's news is about a Saba Saba demonstration that imefanyika all over the country of Kenya. So Saba Saba, when we saw everywhere kwamba maandamano yamekuwa barani vitongoji mbalimbali katika Kenya. Na sasa cha kushangaza ni kwamba Subaru, gari ambazo ni za aina ya Subaru zimejitokeza, gari takriban gari 10, na zimekuwa zikiangamiza watu kiholela Nairobi. Nikikumbuka kwamba mwaka jana pia hii aina ya gari hizo zilitokea na zilikuwa zina shoot to kill hadharani mjini Nairobi. So hicho kitu kimejitokeza na walikuwa wanaangamiza watu. So as we are going to watch this video, please remember to subscribe. As you are watching, I will come for more reaction. Thank you.
Maandamano hayo ya leo, magari 10 aina ya Subaru ambayo mengi yalikuwa bila nambari za usajili yalionekana kwenye maeneo yaliyoshuhudia vurumai, huku watu waliokuwa ndani wakiwapiga risasi waandamanaji. Kwa mujibu wa picha tulizonazo ni kwamba watu hawa waliokuwa na muonekano wa pamoja walionekana kuwa na jukumu moja tu, kufyatua risasi. Melita Ole Tenges anaangazia watu au maofisa hawa walionekana Ngong, Kitengela na Kangemi, ambao sasa maswali yanaibuka kuhusu haswa ni akina nani.
Kamera za simu zilinasa msafara wa magari aina ya Subaru yakiingia eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Magari yapatao 10 aina ya Subaru Outback na yaliyoonekana kwenda kwa kasi kubwa. Kikosi hicho kilionekana kuwa na ustadi mkubwa na kupokea amri kutoka kwa mmoja wao. Video zaidi zilionyesha kuwa walikuwa wamejifunika nyuso zao na kujihami kwa bunduki za hali ya juu pamoja na mapochi ya kubebea risasi.
Shuka chini.
Walionekana kufyatua risasi kuwalenga waandamanaji Kiserian na Ngong, na dakika chache zilizofuatia miili ya watu wawili inaonekana barabarani Ngong, na kila pahali walikopita vifo viliripotiwa. Watu wawili wakiripotiwa kuuawa Kangemi, watatu Ngong, mmoja Kitengela na Kamukunji mmoja. Jamaa mmoja katika kikosi hicho akionekana kutojihami na jukumu lake likiwa kutoa amri. Kikosi hicho kikionekana kuwa kikosi ambacho kimepewa mamlaka kufanya chochote kile pamoja na kufyatua risasi bila kuwajibika na kusababisha maafa ya waandamanaji. Pia hawakuwa na nia ya kumkamata mtu yeyote, bali katika video hii ambayo inaonyesha wakiwachapa jamaa wawili kabla ya kuwalazimisha kuingia ndani ya gari lao. Kikosi hicho kinavuta kumbukumbu ya maandamano ya Juni mwaka jana kuipinga serikali, ambapo kikosi hicho pia kilionekana kutekeleza mashambulizi Mlolongo, Syokimau, Embakasi na Kitengela. Kikosi hiki sasa kikiibua maswali ya je, ni kina nani haswa na wanaamrishwa na nani? Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Na huko jiji la
Thank you. May God bless you on staying Mikeann's TV. Hope you have seen what I mean na umetazama umeona ni nini hasa ninachomaanisha. So leo kumekuwa na maandamano ambayo ni maandamano ya Gen Z ambayo ni maandamano ya Saba Saba, na ijakuwa maandamano ambayo inafanyika Nairobi peke yake, bali imekuwa maandamano ambayo inafanyika kwa area ama town ama Kenya nzima. Tumeangalia pale Kisii maandamano yamekuwa, tumeangalia Mount Kenya region maandamano yamekuwa, tumeangalia Eldoret maandamano yamekuwa, tumeangalia yani maeneo tofauti tofauti maandamano yamekuwa. So kinachonishangaza ni kwamba hizi Subaru ambazo zimejitokeza kwa jiji kuu ambalo ni Nairobi na kuanza kuangamiza watu, kwa hakika, je, hiyo ni ungwana kweli? Wacha nimkumbuke marehemu Leonard Mambo Mbotela ndiye aliyekuwa anapenda kutumia hiyo kauli.
Sasa itakuwa vipi ama Kenya tunaelekea wapi? Kwa maana it seems like now government it is using that power to kill people in demonstration. Tumeangalia kwenye runinga kwamba mtoto wa miaka 14 ameshutiwa kufa papo hapo, mtoto ambaye kwa hakika ni innocent, mtoto ambaye hajakuwa maandamano, mtoto ambaye kwa hakika hana lolote la kuhusiana na maandamano, amekumbana na mauti yake mahali pale. So waume wameuawa, watu wameuawa. Tumeona kwa runinga mwanamke akisema ya kwamba kwa hakika on my age I'm now a widow, on my sons and daughters they were hao sasa wamebaki kuwa yatima. Hilo ni jambo ambalo la kuhuzunisha na ni jambo ambalo la kusikitiza sana sana sana. So kwa hakika nafikiri kwamba katiba yetu na demokrasia ya Kenya imeruhusu kwamba maandamano yawe, na kama kweli yameruhusu maandamano yawe, sidhani kama yameruhusu maandamano ambayo ni ya mauaji, kwa maana mahali imefika sasa saizi kumekuwa like is a war, totally war, war in three groups. I can say in three groups. One group is the Gen Zs, the second group is those goons, the third group is the police, and the fourth group is those Subaru car. So kwa saizi kwa hakika ambapo tunaelekea, imefika mahali ambapo ukiona Subaru yapaswa ukimbie kuliko kitu chochote kile, kwa maana haujui ni nini hasa kitafanyika for the next 2 to 3 minutes, kwa maana kufumba kufumbua macho, tumeona hadharani wanawapiga wale vijana wawili na kuwalazimisha kuingia ndani ya Subaru, taka ustake. So inamaanisha nini kwa hakika Kenyans? Inaonyesha nini kwa hakika Kenyans? Ni kweli tunaharibu taifa letu na ni kweli tunaangamiza taifa letu. Hatutakuwa na mahali pengine pa kukimbilia Kenyans, hatutakuwa na mahali pengine pa kuenda, my fellow Kenyans. For real, for real, for real, we need to change our attitude because we don't know what will happen tomorrow. So I can say that each and every time we do demonstration is we youths we are losing. By the way, ni sisi vijana ambao tunapoteza, kwa maana unaposikia leo wamekufa hawa, kesho hatujui kesho ni watakufa wangapi, hatujui kesho kutwa. Vivyo hivyo vifo vya vijana vinazidi kutokea nchini Kenya, na hawa hawa vijana ambao ndio wamekuja na kauli ya kusema kwamba Ruto one term. Je, swali langu ni hii, atawezaje kwenda one term ilhali they do killing us each and every day? Ni nani hasa atamwangusha sasa? Kwa maana anapoua hizo ni kura ambazo zinaenda each and every time, each and every day. So me, Mike Ans TV, please, I want to tell you, my fellow youths, my fellow Kenyans, please, yes, it is our right to demonstrate. Yes, we have the law and the constitution. It is right to demonstration. So if it is our right, why that watumie those goons, watumie those Subarus and people in Subarus? Tumeona kwamba they were armed, tumeona kwamba wako na bunduki, wako na rungus, yani how they have nothing to lose, they have nothing to gain. Nia yao ni to kill people. My friend, you have a family, you have a wife, you have a children, you have a mother and father. Itakuwa vipi kwa saizi umri wetu mdogo hivi, mama amekulea, amekusomesha, like seriously, then upoteze tu maisha mysterious way? Please, we need to change. We need to do something that it will make us to come together, to have peace in our country, because imefika mahali kwamba Afrika nzima yani wametuogopa totally. Kila mtu anapozungumzia Kenya anasema kwamba Kenya watu ambao wanaishi pale ni mamonster. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu vitu ambavyo tunavifanya ni vitu ambavyo is amazing things, by the way, is something that we are doing, it make us to, yani watu kutuona like yani we are not good people. Even although I can say that Kenya is the beautiful country. Kenya is the good country. Kenya it is the peaceful country whereby tunakubali any tribe, tunakubali anyone from another country to come and to start any business. So tukifanya vitu kama hivi, kwa hakika tumeona machafuko ambayo hao magoons wameleta au Subarus, kwa hakika wameua, they killed people. Unapoangalia, I hope umeangalia hizo picha ambazo nimeweka kwenye nimekuonyesha, my friend, my sister, my brother. By the way, they killed people. So where are we heading? Tunaelekea wapi? Sitawachosha na mengi, but I want to tell you this: peace, love and harmony, it will make us to overcome any obstacle. Thank you. May God bless you so much on staying on Mikeann's TV. Remember one thing: like, share and subscribe. That is the only support you can give me as a Mikeann's TV. Thank you. May God bless you so much.